ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, na wakusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Wattaqwa yakunu biimtithali awamiri llahi tabaraka wa taala, na taqwa ni kutekeleza amri za Allah subhanahu wa taala. Wannahi au wannaha anil fahshai wal munkar, na kujikataza na yale ambayo ni mambo ambayo yanamuumiza Allah tabaraka wa taala. Ukiachana nayo hayo, wewe hapo ndio utakuwa kwenye takwa. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala katika Ijumaa ya leo atufanye minal muttaqin, atujalie ni miongoni mwa wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, ili tupate kufaulu aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kukusanyika katika nyumba ya Allah hii. Lengo ni kwa ajili ya kutekeleza ibada yake tukufu ambayo ni siku ya Ijumaa. Lakini nililopenda kuishi nalo katika Ijumaa ya leo ni jambo muhimu sana ambalo liko katika wanadamu, sawa awe fakiri analo jambo hilo na anatamata bihi, sawa awe ghani, mwenye uwezo analo jambo hilo na anatamata bihi, anastarehe na jambo hilo, awe ni maskini analo jambo hilo nalo anatamata nalo, kuangalia jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyomwezesha. Na jambo lenyewe ndugu zangu katika imani ni jambo la wamelipa wanachuoni mwali nyingi sana, wakasema ni neema alwaqti fi hayati alislam au almuslim au alinsan, ni neema ya wakati kwa Muislamu. Lakini pia wakasema thamanu alwaqti fi hayati almuslim, neema ya wakati na thamani ya wakati kwa Muislamu na vile vile muumini na mwanadamu kwa ujumla. Nimechagua mada hii kwa kuangalia zama zetu, kwa kuwa wakati ndiyo haya, ndio maisha yetu, lakini pia kwa kuwa wakati ndio umri wetu. Mwanadamu hawezi kuhesabia umri wake bila kuangalia saa, kuangalia wakati, kuangalia mwezi na kuangalia mwaka.
Akasema mimi nina umri wa miaka fulani. Mwanadamu hawezi kuishi katika maisha yake bila kuangalia wakati huo. Ndio ambao utamhadidia, utampangia kwamba yeye ameishi katika umri gani. Kwa hiyo wakati ni muhimu sana, na kama nilivyokuwa nimesema, anaumiliki kila mmoja aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja anaishi katika mgongo wa ardhi akitegemea muda na wakati aliopewa na Allah tabaraka wa taala, akitegemea umri aliopewa na Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha thamini au thamani ya wakati na umuhimu wa wakati pale alipokuwa ametumia katika asalibi zake zinazokuja kwenye Qur'ani ni uslubi al-qasam. Akasema Allah tabaraka wa taala, wal asr. Ibn Abbas radhiyallahu anhu alipoitafsiri hii aya kusema wal asr, akasema ni moja, Allah tabaraka wa taala anaapia na wakati wa dahri, maana ayi wakati wa dahri ni wakati na mwaka ambao unaenda na mwezi na siku na nyakati na saa. Na wanachuoni wakasema, mojawapo akiwepo Ibn Jarir al-Tabari, kuuita mwaka kuwa ni asra ni shay maarufu lada almuslimin au lada al-arab, ni kitu ambacho kinajulikana kabisa mbele ya Waarabu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameapia kwa wakati, kwa wakati mmoja, yani umumu, akasema wal asr. Alafu vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaja akauapia wakati kuutilia umuhimu wake katika nyakati tofauti, akasema walfajr wa layalin ashr, lakini pia akasema katika aya nyingine washamsi wa duhaha, lakini pia akasema katika sura nyingine walfajr wa layalin ashr, akasema wadhuha wallayli idha saja. Zote hizi ni nyakati ameziapia Allah tabaraka wa taala, na kaida ilivyo ya Uislamu kwamba Allah tabaraka wa taala hawezi kuapia kitu chake alichokiumba chenyewe ila kinaonyesha adhamata hadha shay, kinaonyesha utukufu na ukubwa wa kitu chenyewe na umakini wa kitu chenyewe, na hicho kitu kina ubora zaidi. Na ndio maana nikasema ubora wa wakati kwa mwanadamu au thamini, lakini pia ubora wa wakati kwa mwanadamu ni kutokana na maisha yake atakavyokuwa atauchukulia wakati huo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutoa wakati wanaoishi wanadamu kwenye umri wao na kwenye maisha yao ni wakati maalum, na Allah Tabaraka wa Taala amefunga kuiangalia wakati kuonyesha umuhimu wake. Alikuwa mtu ajui ataishi lini. Wote sisi tumezaliwa, la naarifu mata nakhruju ila dunia, tumezaliwa hatujui tunatokaje, tunatoka siku gani katika wajhi ya ardhi, katika hii ardhi. Yani kama vile ambavyo tunasema mtu ambaye amezaliwa ajui wakati wake atakayetoka duniani. Hata mzazi pia anapata tabu kuangalia mata sayuladu hadha alwalad, muda gani atazaliwa mtoto huyu, kwa maana hata wakati ya ujui wa kuzaliwa mtoto wake. Lakini anapokuja kuzaliwa ndio itajulikana siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo muda huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauweka kwamba uwe na mwanadamu awe anaishi mwanadamu hali ya kuwa ajui lini atatoka na baada ya kutoka lini atarejea.
Kama tunaweza tukauliza, ni nani ambaye miongoni mwetu anajua yeye ana umri kiasi fulani, amepewa na Allah tabaraka wa taala kiasi fulani? Jibu hakuna. Na ndio hapo inakuja umuhimu wake huu muda, kwa sababu haujui wewe utatekeleza kuishi maisha ya hapa duniani kwa masaa au kwa masiku au kwa miaka mingapi au mingapi. Maana yake ni kwamba ule wakati wako uliokuwa nao ndio wakati thamini wa kufanyia kazi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nyakati ziko tatu, kuna madhi, kuna hadhir na kuna mustakbal. Lakini anasema wanachuoni, muda ambao utakuwa una uhai nao ni muda wa sasa hivi, alhadhir. Maamara tayari ishapita. Kama umetekeleza jambo la Allah tabaraka wa taala na kumtii Allah tabaraka wa taala, imeshapita. Sasa hivi ni wakati ambao uko nao, nastakhdim hadhihi fursa kwa kutumikia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhithi, kwa maana kutuhimiza juu ya kutumia wakati wetu, kwa sababu wakati huu ni amana kama tunavyoona. Wakati huu una majukumu ambayo unatakiwa ufanye, na ukiangalia hujui utaisha lini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iqtanimu khamsan qabla khamsin, tumieni na mpate faida mambo matano haya kabla ya jambo matano ya kinyume yake, kinyume chake. Akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, shababaka kabla gharamika, ujana wako utumie vizuri kabla ya kuja uzee wako. Kwa maana ujana wako ndio ambao utaweka dhamira na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wakati wako umetumiaje. Lakini akasema walisihatika kabla mautika au kabla mardhika, na ugonjwa wako na uzima wako utumie vizuri kabla hujakujilia ugonjwa. Yule ambaye atakuwa ameishi na uzima wake na wala hamchi Allah tabaraka wa taala, ameishi na uzima wake lakini atekelezi yale ambayo yanatakikana kutekelezwa katika uhai wake. Ameishi ndani ya uhai huu lakini wala hajali wala angalii ndani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye huyu akifika uzeeni atakuja atapata hasara, kwa sababu zile amali ambazo ulikuwa unazifanya katika ujana huwezi kuzifanya wakati umekuwa mzee. Lakini pia akasema na utajiri wako uutumie vizuri ili kabla hujakujia ufukara. Ukipata mali tekeleza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, fanya kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka na amezieleza, lakini kabla hujakujia ule ufukara ambao unaweza ukapewa na Allah tabaraka wa taala. Ili sigeni, kwani malu malu Allah, mali ni mali za Allah tabaraka wa taala, wa nahnu mustakhlifina fihi, sisi ni watu tumepangishwa kwamba hizi pesa zipitie kwako uweze kunufaisha wengine. Muda wowote Allah akitaka, lau utazipitisha katika njia mbaya, Allah akitaka anaweza kuzinyasua na kuzichukua na kuwa kwa fukara. Kwa hiyo utumie, Allah amekupa uwezo, utumie uwezo wako huu kabla ya kuja ufukara wako. Lakini pia akasema wafaraghaka kabla shughulika, na utumie wakati ambao utakuwa faragha wewe, wakati ambao umetekeleza ibada zimeisha, sasa ni wakati wa kupumzika, ni wakati ambao sio ibada, umefanya kazi na kutafuta riziki ya Allah tabaraka wa taala, umepata wakati ambao hauna kitu unachokifanya, na huu ndio wakati ambao watu wengi wanazipoteza fursa hizo. Watu katika kutumia wakati wao wamegawanyika katika sehemu nne kwa mbili. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa umri mrefu, Sanawati aladida, wanaishi umri mrefu, lakini hao wakawa la yaamalu ma qala Allah ta'ala wa ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawafanyi kazi kabisa katika maisha yao kuangalia ni nini alichokisema Allah tabaraka wa taala, na kutumia muda wao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kutumia pesa zao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hawana, anautumia umri wake kwa mambo mengine mbalimbali, anatumia wakati wake wa faragha kwa kutumikana katika kutekeleza mambo ya ufitini, alghiba, kusengenya, wama ashbaha dhalika. Wengine wanatumia muda wao huu bila kuangalia ulivyokuwa na thamani muda wake anaotumia kwenye mambo ya kipuzi na ashyaa, vitu ambavyo vipo katika njia za upuzi ni vingi sana, japo wengine wanaviweka hivyo ndio bora na kupoteza dira ambayo ni ya mwelekeo katika kuabudu Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna wengine ambao wanapewa pia umri mrefu na wakaishi duniani sana, lakini wakawa hao wanamtii Allah tabaraka wa taala, wanatekeleza yale ambayo yote anayotaka Allah tabaraka wa taala, na hao watakuwa ndio wamenaji, wamefaulu katika kuutumia muda wao, wakati ambao watapewa wakautumia mbele ya Allah tabaraka wa taala kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala. Hao ni watu wa pili, na ndio sisi ambao tunajihimiza katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukazitumia zile sehemu ambazo amezitaja kabla ya kupigia sehemu za pili katika kinyume chake. Lakini watu watatu, mtu watatu ni wale ambao wamepewa umri mdogo, mdogo huo nao wakautumia katika sampuli mbili. Amepewa umri mdogo na wala hakufanya kitu katika dunia, hakutekeleza lolote katika jambo ambalo alilotaka Allah tabaraka wa taala, hakufanya kazi aliyotumwa na Allah tabaraka wa taala na kutekeleza malengo ambayo yeye amemleta hapa duniani, ambayo ni malengo ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Akawa yeye kinyume na akafa aliyakuwa kufanya lolote pamoja na umri wake mdogo huo. Huyu amepata hasara, amepata hasara, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala asitujalie miongoni mwao. Lakini kuna wale wengine, kuna mwingine amepewa umri mdogo, lakini mdogo huo ukawa ni thamini, ukawa ni wakati ambao ameutumia vizuri. Hakuna kheri asilotajika na yeye yumo, hakuna jambo jema linalozungumzwa akakosekana yeye katika jambo hilo, kwa maana akautumia muda wake mfupi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ni ambaye aliyofaulu. Lakini muda huu tumepewa na Allah tabaraka wa taala ni muda maalum, na kila mmoja ana wakati wake, kila mmoja ana wakati wake, na wakati wako ukifika unaondoka. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Yunus aya ya 49, anasema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, wala yastaqdimun. Mwenyezi Mungu anasema utakapokuja umefika muda wao, hauwezi ukapelekwa kidogo saa moja. Yani kama mtu ulikuwa na miaka 35 tuseme, masaa yako ni masaa labda tuseme kwa mfano ni 3000, yakawa yamerudishwa nyuma, yamewekwa mwaka miaka 2000 na tuseme masaa yakawekwa masaa hayo au siku hizo au miaka hiyo ikawa ni miaka imeondolewa nusu, saa moja ikaletwa nyuma, yani ikaondolewa saa moja. Lakini pia wala yastakdimun, pia haupelekwi mbele, kwa maana kama miezi yako ile miaka yako imefika, alafu kuongezwa saa moja ili uweze kutekeleza yale ambayo yanafaa kutekeleza. La, na kwa hili tuna udhuru, tuna ushahidi ambao Allah Katika nchi yetu ya Tanzania, katika jengo ambalo limeanguka Kariakoo, limeporomoka, lina asili kabisa ya watu kutekeleza muda wao kutokana na mtu alichopangiwa na Allah tabaraka wa taala. Watu walitoka hawakuwa wajui kitu, na mtu siku ya kufa hauijui. Wanatoka asubuhi wanaenda kazini kama kawaida tu, lakini kumbe ndio muda wao, wengine wao umefika wa kuondoka, haupelekwi mbele wala urudi nyuma. Na ndio maana utaona hapa katika kwa waliokwenda kazini, walioingia kwenye jengo, wako ambao walitoka na wakaenda kutafuta kitu, ametolewa na Allah tabaraka wa taala, wakati wake haujafika. Lakini wapo ambao kama nimeona kwenye video, kwenye klipu, mtu alikuwa ndani akatoka nje, alafu akawa amezidishiwa pesa, akaamua pesa ya watu airudishe. Kurudisha ni nani ndani ya ile jengo, karudisha kukutana na dharura. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa ule wakati wake kuwa haujafika na alikwenda kutekeleza haki ya watu ambayo alikuwa amechukua, Allah akamtoa, akatoka akasalimika, akawa ni mzima. Lakini pia kuna watu ambao hata hawakupanga waingie mule, lakini kwa kuwa wakati wao na sababu ile ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ni sababu yao, wakaingia kwenye ile jengo na wakawa wamezama humo ndani ya jengo. Na pia tukiangalia kwenye kuzamishwa, kuzama ile jengo, watu walikuwa tofauti tofauti, kwa maana kila mtu alienda kwa muda wake. La yastaqdimuna sa'ata wala yastaqdimun. Mwenyezi Mungu anasema hauwezi ukatangulizwa saa moja au ukacheleweshwa saa moja. Watu walikwenda wakazama ndani ya ile jengo, jengo limezama na wao wako ndani, lakini angalia vifo vyao vinakuwa tofauti. Kuna wengine ambao iliwapata kwa ghafla na wakafa. Kuna wengine walikufa baada ya siku moja au baada ya muda tuseme, lakini kuna wengine walitolewa ndani yake na wakatolewa ni wazima kwenye jengo hilo moja. Lakini pia kuna wengine ambao mpaka sasa hivi wako ndani. Tuangalie athari wanayoipata katika mgongo wa ardhi, katika ndani ya hili jengo. Si ajabu kwamba wakati wao wanaupeleka vibaya au wanaupeleka vizuri, kwa sababu maisha ya wanadamu katika uhai, katika uhai aliyokupa Allah, una wote kutekeleza kheri, kutekeleza shari. Wanautumia wakati wao kwa faida wengine ambao mtu anaona hapa siwezi kutoka, lakini ambaye bado wakati wake haujafika atatoka biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na hizi shawahidi zipo katika dini nyingi tu katika Uislamu. Na watu walifunikwa katika wakati ambao aone kwamba hapa atapata fursa ya kutoka, lakini kwa yeye bado wakati wake wa kuondoka duniani akafariji Allah tabaraka wa taala na wakatoka katika mgongo, katika matatizo yale. Inshallah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tuombe Allah tabaraka wa taala kwa tukio hili zima tujifunze kutokana na hili tukio kwamba wewe una muda wako na muda ni thamini, una thamani kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini una muda wako ambao alikupangia Allah tabaraka wa taala wa kuondoka. Na ndio maana wale waliofunikwa na ile jengo si wote ambao wamekufa, wako wengine ambao wanaokolewa mpaka hivi leo kuendelea kuokolewa, na wale walio chini tunaombea Allah tabaraka wa taala, Allah atawanusuru, Allah atawaweka katika sehemu yao waliokuwa. Ikiwa bado muda wao wa kufa hawezi kufa, lazima atawaokoa na atawatoa. Sasa muda huu wa mwanadamu ambao umepangwa katika mgongo wa ardhi ni muda maalum, ni muda ambao tunatakiwa tutathmini, na pia ni wakati ambao wanatakiwa ufanyie lolote ambalo linampendeza Allah tabaraka wa taala. Ni wakati wa mtihani. Yaani mtu anapopewa huu muda asione kwamba huu muda nimepewa niishi kama nitakavyo, bali la, uishi kwa Makusudio ya Allah tabaraka wa taala aliyoyaleta katika mgongo huu wa ardhi. Lakini pia muda huu ulivyo, japokuwa umewekwa wakati maalum, yule ambaye atanaje atafaulu katika kutekeleza muda huu ni yule ambaye atatekeleza amri zote za Allah tabaraka wa taala na kukatazika na mabaya yote yale ambayo aliyakataa Allah tabaraka wa taala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Lakini tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie wakati wetu huu tuutumie lima yurdi Allah tabaraka wa taala, kwa yale ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia atujalie mwisho mwema, kwa sababu hatujui leo tumekuja msikitini hapa dakika hizi, lakini hatujui tukiondoka hapa utakutwa na nini, au si ajabu hapa hapa ukapatwa na muda wako umeisha. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuhifadhi, lakini pia tuwaombee wenzetu ambao wamepata majanga, Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao waliotangulia, na kadhalika wale waliojeruhiwa, Mwenyezi Mungu awape afya njema, na wale ambao wengine bado, basi Mwenyezi Mungu atujalie hikma na njia ya kupata kuweza kuwatoa wenzetu waweze kuishi katika maisha yao ya duniani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma sami'tum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwahimiza juu ya kutumia wakati vizuri. Wakati huu ndio hai na wakati huu ndio umri wetu aliotujalia Allah tabaraka wa taala, na wakati huu tutakuwa tumepata faida endapo utatekeleza kwenye umri wako yale ambayo yanaadhiria Allah tabaraka wa taala. Na wakati huu utakuwa ni hasara kubwa ambayo utakuwa umetekeleza yale ambayo yasomlia Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika maisha yetu haya, man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote ambaye atafanya chochote kizuri cha kheri mfano mdogo atakwenda kukiona, lakini yule ambaye atafanya pia jambo baya liwe dogo namna gani ataenda kuliona kwa Allah tabaraka wa taala. Hasa aya hizi zinatuhakikishia kwamba uhai tuliopewa na Allah tabaraka wa taala ni uhai ambao ndio ambao utatuweka imma fil janna imma fil nar. Ndio uhai wetu huu tulionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa wakati huu aliyotupa, ndio uhai ambao utaweza kutenganisha sisi katika makundi mawili. Kwa hiyo inapaswa Muislamu aweze kuelewa kwamba hapa ndio anaitafuta maisha yangu ya akhera. Kwenye uhai huu nilionao ndio natafuta maisha yangu ya akhera. Sasa kile ilivyo, hawezi mtu kutafuta maisha yake ili aende akapate tabu. Naweza tukajiuliza maswali, hivi ushamuona yule ambaye, au inawezekana yule ambaye amemcha Allah, ametenda matendo mema kwenye umri wake, akafika siku ya Kiyama akajuta? La, hawezi mtu kumcha Allah tabaraka wa taala kwenye umri wake na kuutumia vizuri, Alafu aende kujuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Atakuwa yule ambaye aliyozembea kwenye muda wake wa miaka 40, miaka 30, akauona ni mdogo, lakini hakufanya lolote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia. Huyu ndiye ambaye atajuta. Allah ametaja sehemu mbili za kujuta kwa mtu ambaye ataupoteza muda wake. Sehemu ya kwanza atakayojuta mwanadamu, katumia umri wake wa miaka 80, katumia umri wake wa miaka 70, katumia umri wake wa miaka 60, 50, lakini hajaweka chochote ambacho kitaenda kumfaa mbele ya Allah tabaraka wa taala, bali ameenda kwenye mambo ambayo anaona yeye ni mazuri, lakini mwisho wa siku anaona ni mabaya. Ni wakati ule wa kutolewa roho, wakati al-ihtidhar, ni wakati ule wa kuhudhurishiwa mauti, kuleta mauti. Atasema mja huyu muovu, badala ya kuwa ashaletwa rambirambi za kuonyeshwa ni mtu gani anapenda, atasema Rabbi, ewe Mola wangu. Tena angalia hapa kauli hii, anasema anaweza kuwa ni fakiri, lakini siku hiyo anamuita Mola wake Rabbi. Ni kutia maanani kwamba hawa walikuwa na kweli tauhidi rububia. Rabbi, ewe Mola wangu, lima akhartani ya Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mola wangu, lau ungenichelewesha mimi katika muda mchache, fa asaddaqa fa akun min as-salihin, nikatoa sadaka mimi nikawa ni miongoni mwa watu wema. Kwa sababu ashaletwa, ameona zile rambirambi za mwezi za yaum al-qiyama, na anapokwenda anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujuta na kuangalia kusema nirudishe mimi kidogo ili niweze kufanya yale ambayo ni mema, nitoe sadaka ili niwe mtu mwema, nifaulu katika kule ninakokwenda. Lakini Allah tabaraka wa taala hakuna, walan yuakhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu alim wallahu basirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawezi kuchelewesha muda wako uliofika. Hapo kwenye sakaratul maut ni sehemu ya kwanza ambayo utajuta mwanadamu na kukumbuka, mimi nimemaliza muda wangu miaka 60, sikuweza kutekeleza jambo lile ambalo nitamrejea Allah na niwe mtu mwema. Lakini sehemu ya pili ni yaum al-qiyama, ni siku ya Kiyama ambayo Allah tabaraka wa taala atafanya kwa uadilifu wake, kwa hesabu waja wake, na akaweza kuwa wazi kuwagawa, yufsilu baina ahli an-nar yudkhiluna an-nar wa ahli al-janna yudkhiluna al-janna, watu wa motoni wakaingia motoni na watu wa peponi wakaingia peponi. Siku ya Kiyama, yule ambaye aliyokuwa umri wake wakati wake kauchezea, atahisi hapa amepata hasara, na hapa badala ya Allah tabaraka wa taala, waburrizat aljahima liman yara, waburrizat aljahimu liman yara, na atauleta Allah moto wa jahannam ili waweze kuona. Wengine wakasema ili kuona ni kuingia. Mwenyezi Mungu anasema wajia yawmaidhin bi jahannam, na siku ambayo utaletwa moto wa jahannam, yauma yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, ni siku ambayo atakumbuka mwanadamu, lakini hautamfaa yoyote ukumbusho wake, hautamfaa kitu. Anajuta sehemu ambayo wala haina faida majuto. Ndio maana Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akasema, aswa nadamata nadama yaum alqiyama, ubaya ulioje ambao utakuwa unampata mtu akajuta katika siku ya Kiyama. Unajuta sehemu ambayo huwezi kuau, huwezi ukaleta kitu bora ambacho ukafanya ukafuta madhambi yako. Ni siku ambayo hauwezi chochote, majuto yako hayo hayana faida.
Atasema yaqulu ya laitani qaddamtu lhayati. Mwanadamu huyu aliyekuwa amepewa miaka 60, miaka 80, miaka 90, miaka 20, ameshindwa kuitumia nafasi yake kwenye uhai wake. Ameenda katika mambo ambayo si ya msingi. Pale tunaposema kwamba haya anapoteza wakati, mtu ajiweke kwenye muda wake aweze kuutumia vizuri, ahudhurie darasa, ahudhurie sehemu ambazo kuna faida, lakini asikae katika sehemu ambazo zile zina faida. Anatusikiliza wala atekelezi, anakuja kujuta siku ya Kiyama kwa mara ya pili. Ashaonyeshwa moto wa Jahannam, kuambiwa pale ndio mafikio yake, anarudi anasema yaqulu ya laitani qaddamtu hayati, ya laiti mimi ningeweza kutanguliza mambo mazuri kwenye uhai wa duniani yaliyonifae kwenye uhai wa akhera. Uhai gani huo? Watu wako na uhai mbili tu, hakuna watatu wala wanne wala watano. Ni uhai wa duniani utakwisha kwa kufa, alafu utakuja uhai wa akhera ambao ni uhai sarmada, ni wa milele huo. Sasa anasema ningekuwa nimejua ningeutumia uhai wangu wa duniani, kwa maana nikachuma matendo mema yaje yanisaidie katika uhai wangu wa akhera, uhai ambao hauna kukatika. Aliyeumbwa aliyehukumiwa kuingia motoni ataingia motoni milele. Aliyeamua kuingia motoni mbele ya Allah tabaraka peponi mbele ya Allah tabaraka wa taala ataingia peponi milele, la ya motoni, hawatokufa watu wao. Kwa hiyo ni hasara ambayo wataipata mwanadamu. Sasa kwa Ijumaa ya leo tuchukue kwamba wakati ni muhimu, muda tulionao ni muhimu. Istaghfir waqtaka, tumia muda wako kwa faida ili upate natija nzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumia umri wako uliopewa ni miaka 20, mtekelezee Allah, mtii Allah, fanya Allah analopenda na ukatazike na Allah asilolipenda. Huko ndio kufaulu fi dunya wal akhirah, na ndio lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika mgongo wa ardhi. Katuleta mgongo wa ardhi kwa maana ya kumwabudu na kumpokesha yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutapata hasara endapo tumepoteza wakati wetu huu na mambo ya dhahiri. Mtu anakaa kwenye mpira masaa 2, mpira ndio unaisha, hana lolote alichochuma pale ambacho kinampelekea Allah tabaraka wa taala. Mtu anakaa kwenye bao drafti, anacheza drafti, ajui kwamba ndio muda wako unakwisha, ni kucheza tu kete, ajui kama ndio muda wako unaisha, na muda huo anakuwa anautumia vibaya. Utajua siku ya Kiyama na kujuta sehemu ambayo haina majuto. Lakini haya mambo yanaletwa na nini? Yaani dhiyaa alwaqti, kupoteza wakati kunasababishwa na vitu gani? Kwanza kabisa ni vitu kama vitatu nitaje kwa haraka haraka. La kwanza kabisa ni kutokuwa na hadafu fi hayatika, ni kutokuwa na malengo kwenye uhai wako. Yaani kama utakuwa na malengo ya uhai wa duniani, lau utawauliza watu wote hapo, lengo lako ni nini wewe siku ya Kiyama, ukapate nini akhera? Atakwambia mimi nikapate pepo. Lakini khatuwati litahqiqi alahdafu ndio tunakosea kuchukua hatua ambazo zinatufikisha kwenye lengo hili, ndio hapo tunaanguka. Kwa hiyo kukosa lengo ambalo utalisimamia na uchukue hatua zake na njia zake ambazo zitakufikisha mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwenye lengo la kuwa wewe ukapate pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hilo ndio lengo muhimu ambalo watu watakiwa kuwa nalo. Sasa mtu akikosa lengo hilo na akakosa njia ya kulifikia, ndio atafikia muda anaopoteza bila kuangalia, bila kujali, bila kujihesabia katika umri wake. Anapokufa anakufa tu, kufa popote, wakati wowote, muda huu na katika wakati wowote. Mwenyezi Mungu ametuweka kwamba hatujui muda kama tulivyokuwa hatujui tulivyotoka, na vile vile hatujui tutaondoka lini. Jambo la tatu, jambo la pili ni rufaqatu su, Marafiki waovu. Marafiki waovu ni sababu ya wewe kupoteza muda wako. Wanaweza wakawa wanakulingania au wanaendana na kufanya mambo ambayo hayaridhii Allah tabaraka wa taala, na hata jamii hairidhii. Lakini ukifuatana nao warafiki waovu, hao watakupoteza na kutauelewa muda wako. Jambo la tatu, baada ya kuwa umeshajikinga na hawa, wewe shikamana na zile adhkar zinaweza kukusaidia. Adhkar Nabii sallallahu alaihi wasallam, masaa as-sabah wal masaa, shikamana nazo hizi zinaweza kukusaidia katika hili. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie muda wetu huu tuutumie lima yasluhu insani, yale ambayo yana maslahi kwa mwanadamu, na tuelewe kwamba muda huu amana, kupoteza bila maana tutaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ndiyo kweli kuulizwa, utaulizwa umetendea heri au umetendea shari. Kwa hiyo kama tunayakini huo muda tutaulizwa, ni muhimu kurudi na kujiangalia muda huu tunaufanyaje kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tuzitumie fursa zetu tulizokuwa nazo kwa kumjua Allah tabaraka wa taala, kwa kufanya anayotaka Allah tabaraka wa taala, na kutafuta kitu gani ambacho anakitaka Allah subhanahu wa taala. Naomba Allah subhanahu wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa ala ali Muhammad kama barakta ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Allahumma arda al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa naqis a'daa a'daa ad-din. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.